Wale wanyang'anyi kimojawapo walichokifanya, walimvua mavazi yake au walimvua nguo. Sasa tuko tunatafakari ni kwa nini Biblia ikaeleza kwamba walimvua nguo, hakueleza sana zaidi kitu kingine. Kwa nini akaeleza namna hiyo? Ni kwa sababu kila mtu kuna vazi alilo nalo, na unaweza ukavuliwa hilo vazi kama ambavyo nilikueleza jana. Maisha ya mtu ya mwilini hutambulisha aina ya vazi alilovalishwa katika ulimwengu wa roho, hutambulisha aina ya vazi alilovalishwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wapo wengi ambao wanaotaga ndoto za namna hii kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo kesho unahitaji kuwepo tuweze kuomba ili lile vazi lako ambalo walivuliwa Mungu alirejeshe tena kwa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa sema amen. Sasa nikupe mifano miwili kwenye hili jambo la tatu tunapozungumza juu ya vazi. Katika maisha ya mtu ya mwilini hutambulisha aina ya vazi ambalo amevalishwa katika ulimwengu wa roho. Na mfano wa kwanza, andika kile kitabu cha Marko mlango wa 10 ule mstari wa 46 mpaka ule wa 51. Marko mlango wa 10 mstari wa 46 na ule wa 51. Marko mlango wa 10 46 mpaka 51, lakini nitasoma tu kuanzia ule mstari wa 50. Anasema ule mstari wa 49, Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Sikiliza anachokisema. Akatupa vazi lake, akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Sasa twende pamoja hapa. Hizi ni habari za Bartimayo aliyekuwa kipofu na amekutana na Yesu na akaanza kumuita mara ya kwanza akusikia, mara ya pili ndipo akasema muiteni. Alipoenda, wakati Bartimayo anamwendea Yesu, Biblia inasema akatupa vazi lake. Sasa wakati nasoma nikawaza kwamba alitupa nguo akaenda hivyo hivyo au pengine ilikuwaje? Anasema akatupa vazi lake akamwendea Yesu. Halafu hakumwendea kwanza ndipo akaja akatupa vazi. Alitupa kwanza vazi ndipo akamwendea. Sasa wakati ule zamani, wakati huo wale watu ambao walikuwa na uhitaji fulani huwa kuna leseni walikuwa wanapewa za kuomba msaada. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Wakati ule zamani wale watu ambao wanakuwa na uhitaji fulani, kama leo ni wale ombaomba ambao wanakaa kwenye stendi za magari au wanakaa njiani wanaombaomba. Wakati huo walikuwa wanapewaga leseni maalum kwa ajili ya kuomba msaada, na leseni walizokuwa wanapewaga sio kama leo wanakupa makaratasi labda au kikadi fulani. Wakati ule walikuwa wanapewaga vazi fulani, kuna vazi walikuwa wanavalishwaga. Lile vazi lilikuwa linawatambulisha kiasi kwamba kama mtu akiona mtu amevaa vazi la namna ile, alikuwa anajua huyu mtu anahitaji msaada, alikuwa anajua maisha yake anahitaji msaada, kwa hiyo anasaidiwa. Na hili ni baada ya awe amevaa lile vazi, kale kakoti awe amekavaa. Sasa ikitokea siku Bartimayo ameenda njiani kuomba, alafu anaomba, anashangaa watu hawatoi, hawamsaidii, anaweza akalalamika, jamani, watu wamekuwa na roho ngumu siku hizi, mbona wanisaidii? Sio habari ya kunisaidia, ni habari umevaa kikoti, umevaa kanguo kanavyokutambulisha. Oi, tupungiane basi. Kanisa, Bwana asifiwe. Washindi, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ambacho nataka uone lile vazi, na ndio maana anasema akatupa vazi, sio kama alivua nguo. Kulikuwa na kivazi alikokuwa anavaa, kilikuwa kinamtambulisha kwamba maisha ya huyu mtu hawezi peke yake, huyu mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo akionekana mtu yote amevaa lile vazi, alikuwa anaonekana kama anahitaji msaada. Kwa hiyo lile vazi lilikuwa linamtambulisha, lilikuwa linatambulisha maisha yake. Sasa twende vizuri, maisha ya mtu ya mwilini huwa yanatambulisha aina ya vazi ambalo amevalishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa tukiangalia maisha yako ya mwilini leo, ni rahisi wakati mwingine tukajua kwamba kwenye ulimwengu wa roho umevalishwa vazi aina gani. Maana vazi ambalo Bartimayo alikuwa anavaa lilikuwa linatambulisha maisha yake, kwamba maisha yake yanahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa. Sasa kuna namna ambayo tukiangalia maisha yako leo tunajua kwenye ulimwengu wa roho kuna kavazi ambapo umevalishwa.
Gani? Nasema hivi, waliovaa mavazi ya utukufu wanakula raha katika majumba ya kifalme. Kwa hiyo maisha yao tunayaona yana raha, maisha yao tunaona yana furaha fulani, ila kumbe ni matokeo ya vazi au ya mavazi waliovalishwa. Ninawaombea jioni ya leo katika jina la Yesu, Mungu avike mavazi ya utukufu. Nasema tena, Mungu akuvike vazi. Wako wapi washindi wachache hapa Kingereka wanaosema Bwana anivike vazi la utukufu nione raha kwa jina la Yesu aliye hai? Kwa Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Kanisa sema amen. Hawa watu wanakula raha ila ni kwa sababu ya mavazi waliovalishwa. Maana yake katika ulimwengu wa roho. Jambo la tano, jambo la nne au la tano? Jambo la nne. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, vazi lina uwezo wa kubeba roho ndani yake. Katika ulimwengu wa roho, vazi lina uwezo wa kubeba roho ndani yake, au nguvu fulani, inaweza kuwa nzuri au mbaya. Katika ulimwengu wa roho, vazi lina uwezo wa kubeba roho ndani yake, au nguvu fulani, inaweza kuwa nzuri au inaweza kuwa mbaya. Na hapa nitatoa mifano miwili, mmoja kwenye Biblia na mwingine wa kawaida tu ambao nimekutana nao. Kila kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 12 mpaka wa 15. Wafalme wa Pili mlango wa pili ule mstari wa 12 mpaka wa 15. Katika ulimwengu wa roho, vazi lina uwezo wa kubeba roho ndani yake. Inaweza kuwa nzuri au inaweza kuwa mbaya. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 12 mpaka wa 15 ni habari za Eliya na Elisha. Neno wakati ambao Eliya ameambiwa na Mungu kwamba atatwaliwa kwa upepo wa kisulisuli, na alikuwa pamoja na Elisha, na akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Akasema, kama roho yako ishivyo na kama Mungu aishivyo sitakuacha. Akaenda naye Betheli. Walipofika Betheli, Eliya akamgeukia akamwambia tena Elisha, tafadhali kaa hapa niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na kama roho yako ishivyo sitakuacha. Akamwambia, tafadhali kaa hapa niende mpaka Yordan. Akamwambia, kama Bwana aishivyo na kama roho yako ishivyo sitakuacha. Walipofika Yordan, Eliya akachukua vazi lake akagawanisha maji, wakapita katikati. Walipovuka tu, Eliya akamwambia Elisha, omba lolote kwangu utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Akasema, naomba roho yako ije juu yangu maradufu. Akamwambia, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa utalipata, la haukuniona haulipati. Upepo ukatokea, gari la moto na farasi wa moto ikawagawanisha. Eliya akaenda, lakini lile vazi la Eliya likamwangukia Elisha. Lilipomwangukia Elisha, Elisha akachukua lile vazi akaenda naye kwenye mto Yordani, akafanya kama Eliya alivyofanya, wakavuka. Walipovuka tu, wale manabii waliokuwepo pale kwenye lile eneo wakasema hivi, roho ya Eliya iko juu ya Elisha, roho ya Eliya ipo juu ya Elisha. Lakini roho ya Eliya imeendaje kwa Elisha? Ilipitia kwenye vazi. Washindi, Bwana asifiwe sana. Ile roho ya Eliya ilienda kwa Elisha kupitia kwenye vazi. Hakumwombea kwamba Elisha akapiga magoti akambandika mkono na miguu, katika jina Yesu, Elisha pokea roho yangu. Hakuomba pale, lakini vazi lilipomwangukia ile roho ya Eliya ikaenda moja kwa moja kwa Elisha. Nachotaka uone kama vazi liliweza kubeba roho namna hiyo, likaihamisha kutoka kwa Eliya kwenda kwa Elisha, maana yake vazi lina uwezo wa kubeba roho fulani ndani yake. Washindi, Bwana asifiwe sana. Vazi lina uwezo wa kubeba roho ndani yake, na inaweza ikabeba roho ya nzuri au mbaya. Hii ya Eliya ilikuwa ni nzuri, lakini inaweza ikabeba nguvu fulani, inaweza ikawa ni nguvu nzuri au nguvu mbaya. Na ndio maana Yesu, Biblia inasema yule mwanamke alishika upindo wa vazi lake, hakushika mguu au mkono, alishika tu upindo wa vazi na akapona. Kama nguvu za Mungu zinaweza kukaa kwenye vazi namna hiyo, hata nguvu za giza zinaweza zikakaa kwenye vazi na matokeo yakaonekana mwilini.
Washindi, Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Paulo alikuwa akifua nguo zake, akianika shati na nini na koti kama alikuwa anavaa na tai. Kanisa haleluya. Mpaka na soksi. Oi, kanisa haleluya. Yaani mpaka na soksi akianika hapo, watu wakipita waliokuwa ni wagonjwa wanaumwa, wakishika tu washapona. Kanisa haleluya. Kasoma vizuri. Yaani walikuwa wakishika vazi, kama ana mapepo yanalipuka, kama anaumwa anapona saa hiyo hiyo. Kama nguvu za Mungu zilikuwa zinakaa kwenye mavazi ya Paulo na watu walikuwa wanashika wanapona, maana yake hata nguvu za giza zinaweza kukaa kwenye vazi na matokeo yakaonekana mwilini kwenye maisha ya watu. Washindi, Bwana asifiwe sana. Wapi tunaenda pamoja kidogo, na ndio maana labda niwape mfano wa kawaida tu, alafu niseme mambo mengine mawili, alafu tuende kuomba kidogo. Nilisi kama nimewahi kusema hapa, kuna siku nilikutana na mama mmoja, yeye ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu wa sekondari, alikuwa anafundisha shule moja ya Machakos iko kule Machakos kwetu kule, na akawa amestaafu tayari. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwake siku moja kumsalimia, kuzungumza mambo fulani. Sikumbuke tulitoka hapo mpaka akanipa ushuhuda, lakini akawa ananiambia wakati anafundisha pale Machakos, kuna kipindi ambacho wakati wale wanafunzi wamekaribia kufanya mtihani wa mwisho wa taifa, wamekaribia kufanya mtihani wa mwisho, aliambia ghafla tu mwanafunzi mmoja akawa kipofu, haoni. Ghafla tu amekuwa kipofu, haoni. Sasa Sunday kwamba yule mama alikuwa ameokoka, kwa hiyo akatafuta na mwenzake mmoja, wakaona hii sio kitu cha kawaida, wakamchukua yule binti wakaenda naye kwenye chumba fulani, wakaanza kumwombea. Ilikuwa kwenye saa 2 hivi wameingia kwenye kile chumba, wameomba wameomba mpaka kwenye saa 7 hivi kasoro, Roho Mtakatifu akawaambia, nendeni kwenye begi la nguo la huyu binti, kuna nguo amepewa zawadi kwenye mahafali yake, ndio imepitisha hii shida alionayo. Kwa hiyo akamtafuta rafiki yake alikuwa anajua tranka lake, wakaenda kule bwenini, yule rafiki yake akaonesha, kwa sababu alikuwa haoni, kwa yule rafiki yake ndo anaonesha hili ndo sanduku lake, wakafungua. Sasa akawa anazungumza, alikuwa haoni lakini alikuwa anaweza kuzungumza. Kwa akawaambia tulivyofanya mahafali, alikuwa amefanya mahafali wiki moja iliyopita, kuna zawadi nilipewa na moja wapo ilikuwa ni nguo nimeiweka hapa ya rangi fulani. Kumbe alipofanya mahafali, alipomaliza akaja akafungua akakuta ni nguo, akajijaribisha. Kumbe alipojijaribisha ndo akajaribishwa sasa, na akajaribishwa, na mpaka sasa hivi ameshajaribishwa. Kanisa haleluya. Alipojaribishwa na hiyo, baada ya kuvaa tu akatesti ya kuona imekaa sawa, akarudisha kwenye sanduku, akaendelea na. Kwa hiyo alipoamka asubuhi ndo akawa na hiyo hali ya kutokuona. Wakachukua ile nguo wakarudi kwenye kile chumba, wakamwambia Roho Mtakatifu, tufanyaje? Tumeshaileta hii hapa, tufanyaje? Akawaambia chomeni hiyo nguo. Walipoanza tu kuchoma, yule binti akaona saa ile ile. Kwa Yesu makofi kwanza mengi mengi hapo. Walipoanza tu kuchoma akaona saa ile ile. Lakini ambacho kwanza nataka uone, kulikuwa na maroho ya uharibifu yaliyokuwa yamekusudiwa kuharibu future ya yule binti, lakini yalikuwa yamepitishwa kwenye nguo, kwenye mavazi. Wimbo mzuri hapo, nipeleke zawadi yake na anaruka, utafungwa kwenye mazoezi ya kwa uinjilisti ya kurekodi kanisa, haleluya. Yaani anaruka, anapeleka, anaimba hapo, anaimba, lakini kumbe ndani amepanga uharibifu. Na watu wa namna hii wako wengi. Mbona mmenangalia vibaya? Mchungaji, nipungie kidogo baba, nitie moyo. Amen. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Watu wa namna hii wapo wengi, na ndio maana sio kama nimekuzungumza hapo. Najua kwenye maisha tunaoishi kuna watu wakina Herode, tunawaita wakina Herode, ambao hawa watu saa nyingine, sababu Herode analetewa taarifa kwamba kuna mfalme amezaliwa huko, tunaenda kumsujudia. Mamajusi wanawaambia, Herode anawaambia hebu nendeni mkachunguze chunguze, mpeleleze, mpate taarifa kamili, mje mnipe na mimi hizo habari, na mimi niende kumsujudia. Yaani kwa nje Herode anaongea kama kweli anataka kwenda kumsujudia, ila ndani anasema ngoja nimuone, ni mnyonge. Sasa wakina Herode hapa KingerekaParish nafikiri hawapo. Wapo na wenyewe wananena kwa lugha Yesu Kristo. Yaani akianza kunena kwa lugha rapo popo, unasema si Petro wa pili, huyu Petro wa pili ameshuka KingerekaParish, ila ndio mwenyewe. Na bahati mbaya hawanaka plate number. Oi, wengine wakelewa. Yaani hawanaka plate number. Kiasi kwamba ukiona amekatiza, jamani ndio huyo hapo, ndio huyo hapa. Yenyewe naye anaomba kama wewe, anakuja kwenye ibada namna hii, anaimba Asifiwe. Sauti ya kwanza, usimwamini kila mtu. Na saa nyingine hawa akina Herode huwezi kuwajua kirahisi, kwa sababu na wenyewe wanacheka, wanatabasamu. Na sio tu unajua kuna tofauti ya kutabasamu na kutoa meno nje. Kanisa haleluya. Yaani sio kwamba wanatoaga meno nje. Unajua kuna wengine tukisema tabasamu anatoa meno nje badala ya kuna tofauti. Kanisa haleluya. Sasa nitaeleza siku nyingine. Na yenyewe hivyo mnaongea vizuri na hivyo, lakini kumbe ndani kuna kitu cha uharibifu kimepangwa. Na nimewahi kusema mahali ya kwamba hata kama umefanya harusi ya mtoto wako au umefanya kipaimara au mahafali, zile zawadi zile unazopewa kabla ya kuanza kutumia ziombee. Achilia damu ya Yesu kwanza juu yake. Kama huwezi kuziombea, ite baba mchungaji asiombee, ila akija kuziombea unampa vitenge vinne. Sema amen. Tukubaliane kwanza kanisa, haleluya. Anaondokaje sasa mtupu? Lakini hakikisha unaziombea. Kama huwezi ita wakuombee, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakupenda, sio kila mtu ambaye anakuwazia mazuri. Anayekuwazia mazuri ni Mungu aliye hai peke yake. Wako wengine wanaweza wakakuchekea, ila kuna mabaya wamepanga kwa ajili yako. Hakikisha unaziombea. Wewe kwa nini uko unaombea chai, unaombea kitimoto? Mimi nimetaja kitimoto, amemeza mate. Uko unaombea kitimoto na hivyo, kwa nini unaombea? Na kuna mwingine ukikuta anaombea chakula, unaweza ukafikiri anavunja maroho ya miungu, kwa sababu anaanza katika jina Yesu. Unaombea chakula, unasema ni maombi ya kuvunja mamiungu, inakuwaje? Kama unaweza kuombea chakula namna hiyo, kwa nini na hizo zawadi usiziombee? Angalau dakika chache uachilie damu ya Yesu, kwa sababu kuna ndoa nyingine wale au ndio unawaza wewe, anawaza Yesu Kristo, hivi kuna zawadi kweli nimewahi kupokea? Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kwanza, kama unaelewa mpe Yesu makofi mengi mengi. Washindi, Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaelewa kidogo Mungu anachozungumza? Anachozungumza ni kwamba vazi linaweza likabeba nini? Likabeba roho. Na huyu binti future ya kwake ilikuwa inaharibiwa. Kama wale wa mama Mungu asingewatumia, yule binti pengine asingemaliza maisha yake, yangekuwa ameshavurugika, ila kitu tu kilipitisha kwenye vazi. Na mimi nimekutana na wanafunzi ambao nakuta mzazi analia, analalamika. Na niwaambia hapa jana, wanaobebaga sana mzigo wa familia ni wanawake. Niliwaambia si jana si juzi, ni wanawake kwa sababu ya majukumu waliopewa na kitu kikubwa walicho nacho. Na ndio maana hata kwenye semina hapa tukiomba, asilimia kubwa ya wanawake mtakuwa mnaombea familia, mnaombea watoto na ndoa. Ndio hayo maeneo matatu, yani hapo tu. Pale mmeniangalia vibaya wa mama, kwani kuna tatizo? Kanisa, haleluya. Wanaume tunaombea sawa, ila sasa sio kwa kiwango kama cha kwenu. Na niwaambia hapa sisi tunafanya counseling, tunafanya counseling maeneo mengi. Asilimia 98, sio 98, 99.9 ya wanawake ambao wanakuja kwa ajili ya maombi, yani asipotaja watoto bado anakuwa kama hajakamilika hivi. Mtumishi, ombea watoto wangu waolewe, ombea watoto wangu waolewe, yani hivyo. Wanaume sio kwamba hatuombee watoto, ila mambo yenyewe ni mengi. Saa nyingine ukikuta wengi wamekuja maombi, lazima amebwana, kama sio madeni, kuna mtu amemrusha hela. Kanisa, haleluya. Mbona kama baba na nyie, kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sio kwamba waombei watoto, mnielewe vizuri. Ndio maana mimi nasema mwana mpumbavu ni mzigo kwa nani? Kwa mama yake, sio mzigo kwa baba. Anasema mwana mwenye hekima anamfurahisha baba. Kwa nini asimfurahishe mama? Lakini mpumbavu ndiye anakuwa mzigo kwa mama. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwa mama. Sasa ndio maana unakuta kuna wengine unashangaa mtoto anamaliza kidato cha 4 na division 1, anaenda anatoka kidato cha 6, anatoka na 0 yenye masikio. Unajiuliza hivi huyu ni yule yule au imekuwaje? Kumbe kwenye mahafali kule kuna vitu vingine vinapitishwaga. Alafu wengi hatunaga tabia kuziombea. Wengi ukishaona tu huyu ameletewa nani shati nzuri tena ndo limetoka, ndo fashion. Unaambia mwanangu Dennis, jipime, jipime, jipime. Unamletea mpaka kioo. Unaenda kuchukua kioo kule ndani kwako unamletea, unasimama nacho. Mwanangu jiangalie, ilo shati limekaa. Kumbe kuna vitu vingine jifunze kuachilia damu ya Yesu. Jifunze kuziombea. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anakupenda, sio kila mtu amependa kijana wako alivyooa au amependa binti yako alivyoolewa, sio kila mtu. Nimekuambia hapa, mimi kwenda kumwombea mama mmoja, alikuwa amefanya send off ya binti yake, kwa akawa ameniita kwenda kuombea zile zawadi. Kwa siku nimefika pale, nikamwambia mama alikusanya zote, yani nikamwambia mama, Kusanya zote,